Kitengela wameelezea kutoridhishwa kwao kutokana na uteuzi huo wa baraza la mawaziri, huku kasisi wa kanisa la Katoliki jimbo la Nyeri Anthony Muheria akitoa wito kwa mazungumzo na majadiliano baina ya viongozi na Wakenya na matabaka mbalimbali, haswa kuhusu uadilifu katika taasisi za umma. Ruga Ival ana uketo wa taarifa hii.
Baada ya kufanya hesabu za kutia na kutoa, kero ya uteuzi wa mawaziri na Rais William Ruto imeendelea kunata kwenye ndimi za Wakenya.
Katika uteuzi ambayo imefanywa, ilikuwa ni maombi yangu vijana hata wangepewa nafasi washiriki, wapate nafasi, si wale wazee tena.
And suggestions to be made to you. Suggestions that may not be according to your way of thinking, but yes, will help to build this noble and great Kenya that all of us really are longing. We can start putting blocks. We are longing to see it.
Haukuhusisha kanisa, haukuhusisha Gen Z na haukuhusisha other sectors. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hiyo uteuzi haikuwa ya huru na ya haki.
Wao hao waliolaumiwa kwa kuhubiri manifesto za Rais William Ruto wakati wa kampeni zake, sasa wamejitokeza na kukinai kuwa siku zote dhamiri safi ni tandiko laini na kudokeza yafuatayo.
It is important, I feel, some of the things that our young people have raised very, very solidly. One is integrity. And I do feel that this is a conversation we must have a bit more in depth. And perhaps we are missing, our leadership is still missing this link.
Vijana msifikiri ya kwamba wale Gen Z, mfikiri ya kwamba ni makanisa yote. Msilaumu mseme ni wao wanaenda huko. Wengine hawajui State House hata hawajai kuiona vile inavyoonekana.
Isitoshe, wameitaka serikali kuchukua hatua dhidi ya viongozi wale wanaowalipa vijana ili wafanye maandamano.
President, kama unamfahamu huyo mtu, mbona umenyamaza mpaka leo hajachukuliwa hatua? Anaenda kupigana vijana wadogo hawana silaha, watu wanatuma na pikipiki, hata wengine walipigwa na kuchomwa.
Hali kadhalika, wachungaji hao wameibua haja ya kukashifu visa vya ufisadi na kuitaka serikali kuu kurejesha mradi wa kazi kwa vijana, wakisema vijana wengi wanaandamana kwa sababu ya ukosefu wa ajira.
Kazi mashinani, tunaomba rais uirudishe vijana wakuwe busy.
Na tuliona wengine wanabeba hata mabahasha mikononi wanatoka Ikulu. Hiyo ni ufisadi.
Ruga Ival, TV47.